Tule tuhabari tule mnaturusharusha twingi tule, yaani tuhabari twa mtu anayetafuta kuwasaidia wanaolia, mnarusha twingi. Sasa tule tuhabari ni faraja kubwa sana kwa anayelia. Sasa mimi nilipokuwa gerezani, moja ya redio ambayo si mimi tu, nadhani na wafungwa wengi walikuwa wanapata matumaini. Kwa hiyo basi ni kwenye uchambuzi wa kipindi chenu hiki cha muda huu, nadhani mwenzenu mmoja hayupo, na kipindi cha hawa jamaa kina Anthony Komba, Silas, kile cha asubuhi cha uchambuzi cha Shehena, yes.
Mm. Shehena. Eh.
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa mlikuwa mnaganga mioyo ya baadhi ya watu, yaani hata mtu asiposikia habari yake mkamzungumzia yeye, lakini akisikia anayewapigania watu, mimi ya kwangu kidogo mngunya tu, maana inaishia hapo. Hakukuwa na shida yoyote kwa sababu ya mazingira yalivyo, lakini kwa sehemu kubwa yale mliokuwa mnafanya, sauti ya Anthony Mwakabungu, sauti yako binti Christina Mwasile, Anthony Komba, na ni moja ya sauti muhimu sana kwenye masikio ya watu walio kwenye majonzi, hasa gerezani ambako wana namna chache za kusikia vitu kadha wa kadha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekuja nionyeshe furaha na shukrani yangu kwa Mungu kwa kuziona hata sura za mnaofanya, mliokuwa mnaofanya hilo ambalo ni faraja kwa wengi.
Asante sana Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.